Kadri zinavyozidi kuchipuka ripoti na kuvuma, ndivyo nasi hapa NEMU Media tunazidi kukupasha na kukueleza kwa kina zaidi. Ngugi Ndegwa, na ambaye pia ni mchambuzi wa masuala ya siasa na ambaye alikuwa mmojawapo wa chama cha kisiasa ambacho kilikuwa kimeingia kwenye mkataba wa kisiasa na kutengeneza muungano wa Azimio wa hapo mwaka 2022 kwenye uchaguzi mkuu, Raila Odinga akiwa mbeba bendera wa muungano huu. Lakini miaka 2 baadaye muungano wa Azimio ukasambaratika, muungano ambao kwa kweli Wakenya wengi walidhania utaweza kunyakua ushindi, aidha kutokana na kuungwa mkono kwa kiasi kikubwa na serikali ya siku hiyo. Ngugi Ndegwa akiwa na mazungumzo na runinga ya K24 asubuhi ya leo ameweza kueleza ni kwa jinsi gani maji yamezidi ama maji yalizidi unga, huku akieleza hisia zake kuhusiana na makala ambayo imechapishwa na gazeti ya The People Daily kwa kurejelea Raila Odinga from statesman to traitor, yani kutoka mtu mwenye ufanisi mkuu wa kiserikali hadi kuwa msaliti. Ngugi Ndegwa ameweza kufichua mengi kwa ajili yake Raila Odinga, mikakati ya kisiasa anayotumia Raila Odinga to remain in power, na hata jinsi ambayo Raila Odinga tangu mwanzoni hajakuwa na nia, hamu wala hajakuwa kitaka kuwa rais wa Kenya, bali anachofanya Raila Odinga ni political clout chasing. Lakini kabla ya hayo, mtazamaji, kwa umakini ningeomba usikilize maneno yake Saitabao Ole Kanchory, National Chief Agent wake Raila Odinga wakati wa uchaguzi wa mwaka wa 2022, ambayo kwa ukaribu sana unaoana sana na hisia zake Ngugi Ndegwa.
The reason that Baba chose me to be his chief agent and the reason that he put me in his presidential board is because Baba came to see from our interactions that many times I was the only person, possibly the only person in the room who will tell him the truth. That is why Baba said, "Okay, you do it." The only problem I have is that with time, my voice of reason was overruled
by
by the other,
board members,
better placed advisors. And that is why we are in this mess. So I am, you see, even as Baba is giving us direction.
Were you reporting to the other advisors? Or
No, I was reporting to Baba. I was reporting to Baba. but He did not listen to me.
Did he overrule your advice?
If he listened to me, he will be in State House today. I can tell you for sure. If Baba listened to me, he will be in State House right now as we speak. And he knows that. Baba knows that.
Saitabao Ole Kanchory akazidi kusisitiza na kueleza kwa kina alichomaanisha kwa maneno yake kupitia chapisho lake kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter kwa tarehe 7 Machi mwaka 2025 kwa kunukuu, "What Raila Odinga says and what he means. Let me break it down for you. 1. Consultation is equals negotiation. Number 2, compensation for the victim is equals Raila is the victim. Number 3, handshake. Money in the bank for him. It is always about money." Maneno yake mkaribu wake Raila Odinga hasa wakati wa uchaguzi Saitabao Ole Kanchory, ikiwa tu ni ongezeo ya hisia zake Ngugi Ndegwa, ambaye kulingana na yeye jinsi kampeni na mipangilio ya secretariat ilivyofanyika kwenye muungano wa Azimio back in 2022, ni wazi kuwa Raila Odinga hakuwa na nia ya kuwa rais wa Kenya, ila jaribio lake tu lilikuwa ni kipindi alichozoea cha kumwezesha kufanya biashara za kisiasa na mwishowe kusaliti wafuasi wake wa dhati pindi tu malengo yake inapotimizwa. Na mtazamaji, nitakuacha na maneno yake Ngugi Ndegwa ambayo imeweza kunukuliwa na runinga ya K24 wakati wa mazungumzo yao. Raila has never been interested to be the president of this nation. Raila has been interested with being part of the game and being on the table. Mtazamaji, nijuze maoni yako, kisha kwa moyo wa dhati ni kuombe hit subscribe button, like and share.